Bwana Alikiba amezidi kuweka vita katika upande wa media. Tunafahamu kwamba Alikiba amekuwa akifanya sajili tofauti tofauti za watangazaji wapya katika media yake ya Clouds Media, na of course kuna sajili kubwa ambazo zimeweza kufanyika, na jana tumeona kabisa moja kati ya watangazaji kutoka Wasafi FM kupitia kipindi cha Sports Arena, Hans Rafael ameweza kusajiliwa katika media Clouds Media yake Alikiba. Tunaposema sasa hivi kwamba vita ya uwekezaji katika media imeanza kushika kasi. Tuliona kwamba media kadhaa zikishika nafasi ya kwanza katika kupata watangazaji mahiri wakubwa wenye ubobezi mkubwa, lakini sasa hivi tunaona mapinduzi yamehamia kwa Clouds Media yake Alikiba. Si mziki tu, bali pia hata vita imezidi kuhamia katika upande wa media. Jana bwana, ilikuwa kama utani, Ally Kamwe aliweza kusema kwamba Clouds Media inakwenda kufanya sajili bora kabisa kubwa katika industry ya media, na tumeona baadaye, muda mchache baadaye, Alikiba aliweza kumtangaza mtangazaji Hans Rafael, mchambuzi kutoka Wasafi FM, kijana mdogo sana ambaye aliweza kudumu kwa muda mchache, ambapo ama alipofika pale Wasafi, kwa muda ambao amefika pale Wasafi sasa hivi ninavyokuambia kwamba Hans Rafael ameweza kumwaga wino katika media ya Clouds Media yake Alikiba. Bwana Alikiba bado anazidi kutafuta ama anazidi kufanya sajili, na ninavyokuambia kwamba kuna watangazaji ambao pia wanahusishwa kusajiliwa na Alikiba. Moja kati ya majina mawili ambayo mpaka sasa hivi tunazo nyepesi nyepesi ni kwamba B Dozen kutoka Clouds ameweza kusajiliwa na Alikiba. Muda wowote utaratibu wao utakapokuwa, basi ni kwamba atakuwa anatangazwa kwamba B Dozen kutokea Clouds Media. Hata Ally Kamwe pia aliweza kuandika hilo swala kwamba pia kuna mtangazaji mkubwa kutoka Clouds, muda wote kwanza sasa ataweza kutangazwa katika miamba ya Clouds Media. Kwa hiyo mashabiki wa Alikiba lakini pia mashabiki wa Clouds Media waweze kukaa tayari kuweza kupata testi mpya. Na Ally Kamwe pia alisema kwamba si Clouds peke yake, bali pia kuna media kubwa Azam pia Alikiba anakwenda kumngoa. Lakini pia nyepesi nyepesi pia kwa Azam ni kwamba inasemekana kwamba Baraka Hassan Mpenja ndiye anayekuja kuwa msajili ama mtangazaji mpya pale Clouds Media. Sasa Ally Kamwe bwana mtu wa utani utani, lakini pia ana kaujumbe fulani hivi. Sasa Ally Kamwe pia aliweza kupost hivi: "Breaking news, here we go. Hii itakuwa ni historia, mtangazaji wa Azam TV asaini kwa asili kubwa Clouds Media. Mpaka sasa hivi wamiliki wa Clown wanabishana waanze kumtambulisha huyo wa Clouds Media, then aje huyo wa Azam TV, ama zote ni sajili kubwa mno zitatikisa jiji. Nitajuza zaidi itakavyokuwa, ila kesho saa 4 mwai kuniambia tumalize jambo letu hapa moja tu." Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba kuna watangazaji ambapo wanahusishwa sasa hivi na tayari wameshafanya usajili wao kisilisili, kwamba kuna mtangazaji kutoka Clouds kama nilivyokuambia, lakini pia kuna mtangazaji kutoka Azam TV. Lakini pia kwa mimi ambavyo nimeweza kufuatilia za nyepesi zaidi, sio official, ni nyepesi zaidi, ni kwamba B Dozen kutoka Clouds ameweza kusaini pale kwa Alikiba, lakini pia Baraka Hudson Mpenja ameweza kusaini pia kwa Alikiba. Kwa hiyo endapo kama sajili hizi zitaweza kufanikiwa, basi moja kwa moja kwamba Alikiba malengo yake ya kuweza kufikisha sehemu kubwa Clouds Media itakuwa ni imeweza kufikia asilimia kadhaa ama asilimia 100 moja kwa moja, kwa sababu sajili ambazo ameweza kuzifanya akina Salim Kikeke, kina Hans Rafael upande wa michezo, lakini pia kina B Dozen, kina Dula Planet, kina Lisa City, kina Ton 16, kina Pablo, na hawa ambao wanahusishwa pia, itakuwa ni moja kati ya sajili ambazo Alikiba ameweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuendelea ama kufikia yale malengo ambayo yeye ameweza kuyafikia. Lakini sasa kikubwa ambacho sasa hivi nakudokezea kwamba Alikiba anazidi kuweza Kutupa ama kuweza kugusagusa kule ambapo ndugu yake mdogo wake Diamond anapo. Ni kwamba navyosikia pia Lil Ommy the MVP naye pia anahusishwa kuweza kuondoka Wasafi kwenda kujiunga na Clouds Media. Hizo ni nyepesi nyepesi tu na kudokezea kwamba Lil Ommy the MVP kutoka Wasafi naye pia anahusishwa kuweza kudukuliwa na Alikiba kwenda katika media ya Clouds Media. Tunafahamu kwamba the MVP Lil Ommy ushikaji wake na Alikiba ni mkubwa sana, the same pia kwa B Dozen ushikaji wake na Alikiba ni mkubwa sana. Kwa hiyo inaweza kapelekea kwamba ikawa ni rahisi sana hawa watu wawili ambao nimekutajia B Dozen pamoja na Lil Ommy kuweza kukubali ofa kutoka kwa Alikiba na kuweza kuwa miamba ya Clouds FM. Lakini pia tuzungumzie katika upande wa hii kitu ambayo inatokea sasa hivi kwamba sajili ambazo zinafanyika za watangazaji wapya wa Clown, it's like kwamba industry ya media itazidi kukua, ushindani utazidi kuwa. Kuna kipindi ambapo tuliona kabisa mtangazaji kutoka media fulani kubwa anatolewa na iko huku. Tunaona hii itokea pia kwa EFM pamoja na Wasafi. Tunaona Maulidi Kitenge anatoka EFM anakuja Wasafi, and then baadaye Maulidi Kitenge akatoka Wasafi akaenda EFM, lakini baadaye sasa hivi ninavyokuambia kwamba amerudi tena Wasafi. Kwa hiyo ni kawaida sana kuona issue kama hizi, lakini pia hata kama unakumbuka kwamba Oscar alitoka EFM akaja Wasafi. Kwa hiyo ni kawaida sana katika masuala ya media na imekuwa ni inaleta chachu katika industry ya media hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kufanya jambo kama hili sio kama vita kama vile ambavyo watu wanasema kwamba oh, Alikiba amezidi sasa, anapelekea kwanza anataka ugomvi na Diamond, anataka bato, kitu kama hicho. Hamna, biashara ni makubaliano. Kwa hiyo pengine kwamba Hans Rafael kupitia uongozi wake wa zamani labda pengine walikaa wakaona kabisa yes, natosha hapa bana, mimi nimepata ofa kubwa zaidi ya hapa, basi wakamtakia kila la heri. Na nimeona pale Hans Rafael anaweza kuandika shukrani zake za dhati kwa uongozi wake uliopita, akiwataja baadhi ya viongozi wake, akimtaja Diamond, akimtaja Ricardo Momo, akimtaja Eric Kumwembe, akimtaja Paul Mkai, akimtaja Yusuf Mkule ambaye aliweza kukiona kipaji chake na kuweza kumpeleka pale Wasafi, lakini pia akimtaja kiongozi wake Maulid Kitenge katika idara ya michezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona kwamba kabisa ni kawaida sana, lakini pia nimeona kwamba ni amani ipo. Kwa hiyo sio kama vile ambavyo watu wanadhani, lakini kikubwa zaidi ambacho nimekuletea ni kwamba hizo ndo sajili ambazo Alikiba anataka kuzifanya katika media yake. Mimi naitwa Top Rev, mimi naitwa African Voice, sorry, naitwa African Voice kutokea Top Level, na hii hapa ni Top Mastory kutokea Top Level. Fikia hapa sina ziada na nisikuchoshe, tusichoshane. Cha msingi nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, cha comment zaidi ukifanya hivyo. Bye bye.